Jambo, leo nimetembelea soko ya viti vya Shunde ambao wanaonyesha viti vizuri. Viti vizuri ya kutia kwenye nyumba yako. Unajua watu siku hizi wanajenga nyumba za kisasa, nyumba nzuri nzuri, nyumba ambazo zina ceramic, zina karo, unaona? Nyumba ambazo za kisasa ambazo zinapendeza. Sasa hizo nyumba za kisasa zinazopendeza, zinapendeza pia ziwe na viti vizuri ambavyo unaweza kuweka kwenye nyumba yako na nyumba yako ikapendeza, ikaonekana maana nyumba ya kisasa. Basi ndio leo maana nimetembelea mwa soko, napenda maana niwaoneshe viti ambavyo ni vizuri. Nikasema acha nichukue ma video na mapicha niwaoneshe. Pengine unaweza ukahitaji ukanunua ukaangalia nini ya kufanya kupitia nyumba yako, pengine nyumba ya kuishi ndani ama nyumba ambayo unaweza ukapangisha kama ma guest house, vitu kama hivi. Ya design nzuri pia. Wana manani tofauti tofauti, wako na marangi tofauti. Laban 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 niyo hendo yensama ni ke
这么
wako na marangi tofauti tofauti. Ngoja kwanza tuangalie marangi zenye wako nazo hapa hivi. Ni catalog, kwa catalog kama mkitafuta tutaonyesha maana yake tofauti na yenye mnahitaji. Unaona? Juu kuna viti vingi tofauti, rangi tofauti, modeli tofauti. Sasa vyote hatuwezi kuviweka katika hii video hii. Ndio maana tunawapatia maana kidogo waangalie venye wako navyo. Unaona? Pengine itawasaidia. Pia kama jinsi mnavyoona wana marangi tofauti, wana marangi tofauti. Maana kufuatana maana yake na nyumba yako. Unaona? Kufuatana maana yake na nyumba yako, mtu anapenda maana yake upambe nyumba yako. Yeah. Pia wana, this is leather, right? Pure leather. Yaani ukihitaji maana ya ngozi same price.
Same price.
This leather is for what?
This is shining. This is not.
Shining. This is shining, shining this much, right? Maana viko na ngozi tofauti, unaona? Kuna ngozi tofauti. Kama utafuta tuambia yani tofauti wa hiyo ngozi. Ah, tika shi hao yunda kuma tu. 这个好，这好，这个一点点好。
挺好的，对。
Hii maana ni ngozi maana ya nguvu, ya nguvu, ya nguvu, ya nguvu sana. Hii ni ngozi maana ya pili. Hii nayo ni material kwa sababu maana kitambala. Jika shi mashu kuchipu kuchipu.
科技，这科技保护的，防水。
Hii maana yake ni kitambala ya nguo, kitambala ya nguvu ya nguo ambayo unaweza kumwagia maji hata mai mnaikausha au mnafula na manani matumikisha maji kutengeneza, unaona? Ndio hapa hivi. Kuna marangi tofauti, rangi ziko tofauti. Kama jinsi unavyoona hapa hivi. Hizo maana ni marangi, rangi tofauti, rangi tofauti na vitambaa tofauti. Unaona? Yeah. Na hii hapa hivi ni rangi nyingine, ni modeli nyingine, unaona?
沙
Mo shampoo. Chika shi hawa.
对好。
Ile ni nzuri tena ya nguvu. Pia kuna mavitu vingine ma design design kama sijui ni watoto pia kama ni vitu gani. Ukiangalia hapa hivi ka design kazuri, nyumba za wanawake wanapenda kutia vitu kama hivi, unaona? Kitu kama hii, kitu kama hii inapamba vizuri. Unaona? Hii inapamba vizuri ama unaweza kuweka hii na yenyewe inapamba vizuri, inaonekana vizuri. Unaona jinsi inaonekana vizuri hii. Hii nayo ni dio. Dio na yenyewe ni nzuri sana hii kiti. Ina kustarehe. Ah. Nasema yake vizuri kumgongo. Unaona? Hii ni ya dio. Jika ni kefa hendo kwama ndio yesa. Unaweza kutia maana rangi tofauti. Pia unaweza kutia maana yake hata brands tofauti jinsi unavyohitaji. Pia kuna modeli nyingine ya viti, unaona viti hapa hivi kirefu, kiti mzuri. Hii viti maana ni unaona hii kiti hapa ni kimoja kimoja, kimoja kimoja, lakini kama unataka kutengenezesha, kununua, maana watakutilia maana yake viti vyote kwa ni vitano, visita, unaona? Hapa maana ni kimoja kimoja, maana wanaweka kama gisi sample ya kuonyesha tu wateja gisi vitu ambao wanavyo. Hapa hivi kuna modeli nyingine ya kiti ambayo unaweza kuikaa na yenyewe na relax mgongo na unapita vizuri. Unaona? Na hapa hivi kuna na nyingine nzuri ya watoto kupamba kwenye nyumba yako hii, vitu kama hivi. Unaona? Vitu kama hivi vitu vizuri sana. Yaani kwenye nyumba yako unaweka vitu kama hivi una enjoy kabisa. Ya, nafikiri yani wote yani mumeona, pia una wazo kidogo. Kwa wale ambao wanahitaji kununua vitu China, kusema vile maviti, unaweza kutafuta. Tutawasaidia maji kuchagua, kununua na tunawaongoza na jinsi ya kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Basi tunakuomba basi sambaza video hii, sambaza pia, penda video, like, tukutanane kule juu. Ciao.